Upendo wa kweli ni zaidi ya mvuto wa kimapenzi. Upendo wa kweli ni zaidi ya nini? Ya mvuto wa kimapenzi. Sura, hali ya mtu, tabia za mtu, hobi za mtu au vitu anavyovipendelea mtu. Upendo wa kweli ni kujaza pengo lako la pili la kimaisha. Iandike hii point, maana hiki ndio kipimo cha kwanza, kipimo cha upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni zaidi ya mvuto wa kimapenzi, mvuto wa sura, mvuto wa hali ya mtu, mvuto wa tabia ya mtu, mvuto wa hobi za mtu, vitu anavyovipendelea. Upendo wa kweli ni kujaza pengo lako la pili la kimaisha. Upendo wa kweli mahali, yani kama una mahusiano utaanza kupima, utaanza kuvipima hivi vitu. Upendo wa kweli unasababisha mtu awe na msukumo wa kutaka mpenzi wake awajue watu wake wa karibu. Upendo wa kweli unasababisha mtu awe na msukumo wa kutaka mpenzi wake awajue watu wake wa karibu, watu wake wa muhimu. Kwa mfano, wazazi wake, marafiki zake na watu wanaowaamini. Upendo wa kweli unamsukuma huyo mtu kumtangaza kwa watu wake wa muhimu na sio kumficha mwenyewe tu au kummiliki mwenyewe tu, wengine asitake wamjue. Yaani kama una mchumba ambaye yani hataki ujulikane kwa watu wengine wowote ule, yani amekuficha, yani yeye yani uko mfukoni mwake tu, wengine wazazi wasijue, marafiki zako wasijue, yani hataki ujue hapa. Hii ni dalili ya upendo ule mwingine, sio wa agape huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka nilipomchumbia huyu bibie na tukawa na retreat. Tukawa na retreat Morogoro, nilishangaa tu tunafanya mazungumzo na babu yake ambaye ni mzee wake wa kiroho anaitwa Aaron Mabondo. Tukaenda kula kwenye meza moja, tunakula. Baada ya kuoana sasa ndo ananisimulia, kumbe bana alinipeleka ili mzee Mabondo naye asesi ka kijana kametoka wapi. Alafu nikashangaa pia siku moja ghafla kwamba mama alikuwa hapa Morogoro, alikuwa na safari zake, kwa hiyo hebu twende tukamsalimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka yani unakuwa upendo wa kweli unakudrive hivyo, yani unakuwa na kimuhemue kwamba mama naye amfahamu, rafiki yangu naye amfahamu. Ukiona upendo ambao yani mtu anataka kuweke mfukoni tu, hataki umtambulishe hata kwa nani zako, ujue hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa love test, mtihani wa upendo wa kweli. Penye upendo wa kweli, lugha huanza kubadilika na kuanza kuleta lugha ya sisi na si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye mazungumzo yenu mnapozungumza stori zenu zile mimi zinaanza kupotea, baadaye mnaongea sisi. Maana mnao safari ya kwenda nini? Kuanzisha familia, si ndio? Sasa kama kila siku ikikutana mimi, yani mimi, yani mimi, yani mimi, ujue hapa natumiwa kama bidhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndo love test. Upendo wa kweli unapelekea katika kuanza kujifunua na kujiweka wazi kwa mwenzi wako, akujue, aijue historia yako, kusiwe na kificho kati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi wako unatakiwa umjue. Kwa hiyo ataanza kujiexpress na kuambia vitu vya ndani sana, vitu ambavyo vilishatokea kwenye maisha yake. Huo ndio upendo wa kweli.
Lakini kama hakuna upendo wa kweli, yaani hataki ujue the other side, hataki ujue, anaficha. Ukiona mtu anaficha sana historia yake, mambo yake, maisha yake, anza kujiuliza kwamba pengine hapa ninaingia chaka. Hiyo ndio kitu cha kwanza cha kukutambulisha, si ndio jamani? Cha pili, naongelea vitu gani vitanijulisha au kuniashiria kuwa huyu ndiye. Kuna kitu kinaitwa mutuality test, mutuality test. Yaani ile hali ya kuchukuliana na kuwa na moyo wa kusaidiana. Kuchukuliana na kuwa na moyo wa kusaidiana, willing to support your partner. Kuwa na hali ya kutaka kujuana zaidi na mwenzi wako na kusaidiana. Na hapa nimeandika, chagua mtu ambaye ataelewa matatizo yako na atakuwa tayari kukusaidia kuyatatua bila kukulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa nimesema, na hapa tegemea kukutana na vitu vingine ambavyo pengine hutavipenda sana, lakini ukijipima ndani ya moyo wako utaona kabisa kwamba hivi ninaweza kuchukuliana navyo. Hiyo ndio mutuality test. Ukiona kwamba hiki kwa kweli sitakiweza, ndugu yangu, kama amezaliwa akiwa mtoto, akalelewa na wazazi wake, akawa mtu mzima, wewe ujidanganye kwamba nitakapomweka ndani ya nyumba ndiyo nitambadilisha, unajidanganya sana. Yaani ukiona kwamba hiki kwa kweli sitakiweza, ni afadhali uendelea kusearch mpaka utakayempata nyama katika nyama zako. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Na ili nataka niweke angalizo, watu wengi huingia kwenye mahusiano ya kuigiza, wanakuwa hawako halisi. Sasa matokeo yake baada ya kuingia kwenye ndoa wanakutana na kitu chenyewe halisi. Sasa ndio kushtuka, he, kumbe huyu ndio alivyo kweli, mimi siwezi. Utakuwa umechelewa sana. Kwa hiyo usije ukaolewa na maigizo. Hii mutuality test inatakiwa ikupeleke hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo take your time, usije ukaingia kwenye mtego mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali alisema hivi, sio mithali, wimbo ulio bora. Suleiman alisema hivi, na wasii enyi binti ya Yerusalemu, kwani kuyachochea mapenzi au kuyaamsha hata yatakapoona vema. Usiyachochee mapenzi kabla ya muda wake. Kabla ya muda wake maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unatakiwa uhakikishe kwamba huyu umpendaye ndiye, usirashi kufunga naye ndoa. Take your time before you make a move. Yaani hata kabla hujaenda kupropose, kuyachochea mapenzi kabla ya muda yake, maana yake ni hizi. Kuna maana kama nne. Maana ya kwanza ni kuoa au kuolewa na mtu ambaye bado hajakomaa akili zake. Unajua hii ni story, huu ni wimbo ambao aliuimba Sulemani. Unajua aliuimba nini? Sulemani ilitokea hivi. Sulemani alikuwa ni mrafi wa wanawake. Alioa wanawake 700, alafu na masuria 300. Yaani alikuwa na nyumba ndogo 300. Alafu na wanawake 700. Sasa katikati ya wale wanawake 700 wale, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni binti wa kazi kwenye kijiji fulani. Kwa Sulemani wakati anaenda akiwa mfalme, akaenda kutembelea kile kijiji.
Moyo wake. Alafu alipompenda akaamua amuoe naye awe mke wake. Lakini kabla ya kitendo hicho hakijafanyika, yule binti alikuwa na lava, alikuwa na mpenzi wake wa kwenye kijiji kile. Kwa hiyo kukawa kumetokea mvutano mkubwa sana. Huyu ni mfalme, ana pesa, ana jeshi, familia hii inaenda kubadilika kabisa, kwa sababu anaolewa kwenye nini? Kwenye royal family. Kwa hiyo wakakaa ndugu zake, kaka zake na hata wanakijiji. Kwa hiyo ilikuwa pressure kubwa yani. Kwa hiyo yule binti akasema basi ngoja niolewe, kwa sababu hata kijiji hiki sasa hivi kitalindwa, tutapewa marupurupu ya mfalme. Sasa haka karaba boy, haka ka boy, ka house boy kenzangu haka tutaenda wapi? Kwa hiyo akaolewa, yule binti akamchukua Suleiman, na alikuwa mtoto, alikuwa ni binti mdogo sana, akamweka ndani. Kwa hiyo alipomweka ndani, yule binti hakuwa na riziko. Hakuwa na riziko. Wanasema siku moja kale ka boyfriend kake kalienda mbele ya nyumba ya mfalme, kakaanza kuimba zile nyimbo ambazo walikuwa wanaimba nazo. Akasikia sauti, alafu yule binti akachungulia kwenye, maana alikuwa amewekwa gorofani, akachungulia akamwona, yani akateremka kwenye ngazi na moto wake. Walikwenda kumkamatia kwenye kijiji, tayari wamesharudi. Kuyaamsha mapenzi kabla. Ndo Suleiman sasa baada ya mahangaiko hayo, maana baada hata ya kwenda kumrudisha bado alishangaa. Kuna siku moja pia ametaka kutoroka, akashikwa na walinzi wake. Sema sasa wewe nakupa kila kitu. Ndio akaimba huu wimbo, binti za Sayuni, usiamshe mapenzi kabla ya muda wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kuyaamsha mapenzi kabla ya muda wake ni kuolewa au kuoa na mtu ambaye akili yake sio imefikia utu uzima, haijakomaa. Usijaribu, atakutesa yule. Akatakapokuja kuwa mtu mzima ndio ataanza kuona nyama katika nyama zake. Sema, mbona nilioa lizee? Au mbona niliolewa na mzee? Si ndio? Unaanza kuhangaika. Kwa hiyo usiamshe mapenzi kabla ya muda wake. Hiyo ni ufafanuzi wa kwanza. Wa pili, kulazimishia au kumharakisha mtu kuingia kwenye mahusiano ya kiuchumba kabla mtu hajaamua sawa sawa. Vijana wana password bana. Anaweza kumtokezea mtu bado hajaamua, bado nafikiria, yani kashaenda na kujitambulisha kwa wazazi wako, kasha kutolewa na mahali. Unaamsha mapenzi kabla ya muda wake, utateseka na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, kumshawishi mtu kuolewa au kuoa au kukuoa kwa kutumia mali, kwa kutumia nguvu ya mali, kwa kutumia umaarufu, kwa kutumia ubembelezi au kumtongoza kwa maneno matamu. Unayaamsha mapenzi kabla ya nini? Ya muda wake. Kwa hiyo take your time, si ndio? Hili jambo linahitaji ufanye wakati umetulia. Lakini kuna maana nyingine ya kuamsha mapenzi kabla ya muda wake, hasa kwa watu ambao wameanzisha mahusiano, kutomasana wakati wa uchumba. Mnatafuta nini wakati ulishaambiwa usifanye mapenzi kabla ya ndoa, si ndio? Unayaamsha mapenzi. Nacheza michezo ya kiutu uzima. Itakupeleka mahali ambapo kusiko. Usifanye uchumba haraka haraka, nimeandika. Pata muda wa kutosha kumwelewa rafiki yako. Tunaelewana? Twende kwenye testi ya tatu, si ndio? Hii testi inaitwa emotional regulation au responsiveness. Emotional regulation au responsiveness. Handling differences and keeping into perspective all what happens in the relationship. Tolerance of uncomfortable feelings.
Acceptability and engagement as centeredness rather than me-centeredness. Taifafanua emotional regulation au responsibility au responsiveness. Hii ni kuwa na kifua kikubwa cha kubeba maumivu ya hisia. Kuwa na kifua kikubwa cha kubeba maumivu ya hisia. Hapa ni swala zima la kuwa na uwezo wa kukubaliana na kuvumiliana tofauti zenu. Upendo wa kweli utakubali mwenzi wako pamoja, utamkubali mwenzi wako pamoja na mapungufu yake. Soma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 5, nasema upendo hauhesabu mabaya. Hii ina maana kutokupoteza mwelekeo mnapopata changamoto za maisha, mnapopata changamoto za mahusiano. Isifike mahali pa kusema kama ni hivi mimi basi. Maana yake kunakuwa na uvumilivu unaovuka changamoto kutoa nafasi ya mazungumzo mnapotofautiana. Unakuwa hujitazami wewe tu, bali mnatazama mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio emotional regulation au responsiveness. Sio mmekosana tu mtu kashazila mpaka mmeshahukumiana kwamba utaenda jehanamu na nini, alafu ndo mtu unamweka ndani huyo. Mzee, ni shughuli hiyo. Kwa hiyo lazima uyapime haya mambo. Cha tatu ni openness. Openness. Chagua mtu ambaye unaweza kuongea, kujadiliana na kuhojiana naye kwa uwazi bila kugombana. Chagua mtu ambaye unaweza kuongea, kujadiliana na kuhojiana naye kwa uwazi bila kugombana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona yani mwenzako hataki kuongelea vitu, ujue huyu sio mfupa katika mfupa wangu. Naingia mahali pagumu. Maisha ya ndoa sio mteremko kiasi tunavyofikiria. Wao wanasema Waswahili kwamba majembe yakikaa pamoja huwa yanafanyaje? Lazima yagongane. Kwa hiyo lazima mfike mahali pa kuweka hoja mezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni test ambayo unaifanya wakati wa uchumba kabla hujaingia. Migogoro inapofanikiwa, inapotokea, je, mnaweza kuweka kitu mkakiongea, wewe ukatoa mawazo yako na yeye akatoa mawazo yake, au atakuamilisha kama baba yako? Mme wako sio baba yako, ijapokuwa tunaita baba na mama. Sio ubaba huu wa nyumbani kama mtoto anakuswara kama mtoto mdogo anakuwa na fimbo. Hamna fimbo huko. Weka kitu mezani tuongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa na mchumba ambaye yeye ni amri tu kwako, ni changamoto hiyo, lazima ujiulize mara mbili mbili. Lakini testi nyingine ni listening. Mtu anayeweza kusikiliza, mtu anayeweza kukupa sikio. Hii listening, maana ya listening ni hii ninayoiongelea, find meaning to what other people are saying. Yaani mtu aweze kukusikiliza ajue unamaanisha nini kwenye hili, sio kukusikiliza ili akukosoe. Hiyo sio kukusikiliza. Kwa kama una mtu ambaye yeye ni mtu wa kukosoa tu, hasikilizi maana yako, hasikilizi feeling zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ulimwengu wa maongezi au wa mazungumzo wa communication, huwa tunasema hivi, watu mara nyingi huwa hatusikilizi anachosema mtu, huwa tunasikiliza anachomaanisha. Umeelewa? Kwa hiyo kuna tofauti hiyo. Akikwambia kwamba wewe Mpya sikukuu, nenda kanunue basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio kwamba amekupa, si ndio? Kwa hiyo unasikiliza anachomaanisha. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali huyu mtu anachokisema anamaanisha. Kwa hiyo ni lazima upate mtu ambaye anasikiliza unachomaanisha, sio yuko pale kwa ajili ya kukukosoa au kukulazimishia upande wake. Nimesema upendo wa kweli unatoka kwenye me centeredness unaenda kwenye us centeredness. Yaani unatoka kwenye umimi unaenda kwenye usisi. Mimi na wewe, huo ndio upendo wa kweli. Kingine, kipimo kingine tunaita pace of intimacy. Kasi na kima cha upendo. Kasi ya kima cha upendo. Kasi ya kima cha upendo. Hapa nimeandika mambo haya nikasema, wewe kuonyesha dalili tu ya kwamba utamkubali awe mchumba wako, yaani mtu ndio anachukulia ni kama ameshakulipia mahali, anaanza kukuamrisha pesi. Ukishaona mahusiano ambayo yani mtu amekutokelezea, umeanza tu kuonyesha vidalili kwamba atakubaliwa, yani anaanza na kukukomandi kama umeshakuwa mke wake. Hilo ni tatizo hilo. Bado hata hamjaapa hapa, wao anaanza kukomandi kama umekuwa mke, au anaanza kukomandi kama mke. Kuna pesi ya upendo, mnaenda taratibu bwana. Yaani nimeandika kwenye nyuzi zangu nikasema, yani hata kama mtu alikwambia mimi nimefunuliwa na Bwana na mchungaji, leo ukaenda ukamwambia kwamba kweli naliona hili ni jambo la Mungu kabisa, mwacha aende na Mungu wake huko, alikukuta huko peke yako, wewe tafuta kwamba Mungu, ninachojua utaleta mfupa katika mfupa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu ambao wameolewa kwa shinikizo la Mungu amesema. Na ndoa nyingi ambazo zilitokana na Mungu amesema, nenda kazichungulie. Wana kilio, wana mateso, hawaelewani. Watu wanasingizia hiyo. Mtu amekupenda, amependa jicho lako lilivyokaa, amependa shavu lako, amependa mguu wako, amependa kifua chako, amependa kazi yako. Anasema Mungu amesema wewe ndiye. Achana na hivyo vitu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa umeanza kuwa na dalili ya kutaka kumpata mwenzi, ukiona huyo mwenzi anakuharakisha harakisha, jiulize sana. Kuna watu ambao wameharakishwa, kumbe huyo mwenzi wake anajijua kabisa ameathirika, anataka usiyagundue haya, si ndio? Anakupiga pressure, alafu unajikuta umeunganishwa na mtu ambaye ni mgonjwa. Unakuja kugundua ulishaapa, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikifanyaje? Hiyo ni chai. Nikwambia ndoa ni kama chai, umeweka majani, umeweka sukari, umekoroga ikatokea chai. Kuitenganisha pale mzee ni mziki mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana, vitu vya msingi sana.